Hallelujah. Oh,
Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo maana wazo, sema wazo. Kwa hiyo hata dunia na mbingu zilikuwa katika nini? Mungu alianza kwanza na wazo. Na nini? Na wazo. Ramani kwanza. Baada ya hapo wazo lilipokuja sasa ndio creation hiyo wazo. Baada ya hapo sasa anaumba. Kwa hiyo kwenye ile dunia ambayo ilikuwa ni empty, akaanza kuform, sema formation. Neno formation sasa akaanza kupanda miti. Kwanza ardhi ikatokea, miti ikawepo, bahari ikawepo, ziwa ikawepo, wanyama wakawepo, alafu mwanadamu akafaje? Akaumbwa, akawepo. Haleluya. Roho ya mwanadamu iliumbwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini akaja akatengenezwa. Kwa hiyo kuna uumbaji na kuna kutengenezwa. Kwa hiyo leo unapotamka neno juu ya biashara yako, maana yake mtaji unapokuja sasa, anza kuweka duka sasa, anza kutafuta. Haleluya.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja ananielewa vizuri hapa? Nani ananielewa hapa?
Amen.
Usibaki tu kutamka, umeshatamka na imeshakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anza kutafuta ardhi, anza kutafuta kiwanja, anza kutafuta eneo ambayo utaweka biashara zako hapo, iwe formation, iwe inaonekana kwa damu na nyama.
Amen. Power. Amen.
Utabaki tu mahali hapo, nashusha, naleta biashara. Umeshashusha, umeshaumba kwenye ulimwengu wa roho. Tayari umeshaumbika. Wewe tayari ni tajiri mkubwa, tunakuona. Unaendesha magari kwenye ulimwengu wa roho, tunaona Peugeot, tunaona sijui Land Rover, tunaona sijui, tunayaona. Sasa unatakiwa uingie kwenye uwekezaji, kwenye kile ambacho Mungu amekiweka kwako, uingie kwenye utendaji sasa, ili ambapo hayo yote utakayoyafanya yawe na matokeo. Punga mkono wako kulia hivyo juu.
Amen.
Punga kabisa hivyo, punga kabisa hivyo. Haleluya. Hebu endelea hapo.
Anasema yeye ni Mungu ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa.
Yeye ni Mungu aliyeumba dunia na kuifanya, ndiyo aliyeifanya imara. Hakuiumba, sikia nikwambie, hakuiumba nini?
Ukiwa. Ukiwa.
Hakuiumba, ilikuwa ukiwa kwa kipindi kile. Wakati Mungu ameumba mbingu na nchi, dunia ikawa ukiwa, tena ukiwa utupu. Giza lilipotokea, giza likatenganishwa, nuru ikabaki. Baada ya hapo na Mungu aliendelea nini? Aliendelea na uumbaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea nini? Na uumbaji mpaka ikakamilika. Kama ndani yako na giza, huwezi kusema mambo mema mazuri yatokee, haiwezekani. Ni sharti giza lililo ndani yako litengwe na nuru, giza ikae pembeni, nuru ikae ndani yako, ili uanze kuumba kwenye maisha yako, uanze kufanya mambo mazuri kwenye maisha yako. Haleluya. Kama kuna giza kwenye maisha yako leo linaondoka na nuru itabaki ndani yako, na mambo mengine yote yatajengwa kwako. Haleluya. Ndio maana akasema Mungu aliumba mbingu na akaiumba dunia ikawa imara, na hakuifanya dunia kuwa ukiwa. Haikuwa nini? Haikuwa ukiwa. Ukisoma ile mbili pale sema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, si ndio? Lakini Mungu sio Mungu aliishia hapo. Alipoumba dunia, alipoonekana ukiwa ni utupu, akaanza kupanda, akaanza kusema miti ikaota, mimea ikakua, wanyama wakawepo, wanadamu wakaumbwa. Kwa hiyo hakuumba dunia ukiwa. Na hata wewe hukuumbwa ukiwa. Haukuumbwa kwamba huna kitu. Umeumbwa kuna kitu kimewekwa ndani yako. Ndio maana kuna akili ndani yako, kuna maarifa ndani yako, kuna ufahamu wa Mungu ndani yako. Tumia mawazo ya Mungu yaliyowekwa ndani yako kubadilisha dunia. Ay.
Amen.
Kubadilisha maisha yako.
Ya.
Hivi kuna mtu mmoja anaelewa vizuri?
Power.
Haleluya.
Amen.
Ogenedo, I give you praise today. Hallelujah. Sing.
In every situation, with every trial, I have learned to praise. Surely your goodness and your unending favor rest upon